Viti vya enzi ni nini?
Thrones, what are thrones?
Ni mamlaka ya asili.
Are authority from the roots is authority from roots or from
Ni mamlaka ya asili au nguvu ya asili iliyokutangulia kabla wewe hujaja duniani. Viti vya enzi ni mamlaka ya asili iliyokutangulia kabla wewe hujafika duniani. Mfumo huu unatenda kazi kwa njia ya kitu kinachoitwa vinasaba.
called
Moja ya sehemu ambayo Mungu aliweka nguvu ya vizazi ni kwenye eneo la vinasaba.
the generation is
Ndio maana Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
scriptures say, honor your and as you can have plenty days on the land that your Lord God giveth you.
Naomba unisikilize mpaka mwisho.
Listen, amen.
Lakini hili eneo ni eneo ambalo baada ya Lucifer kutupwa chini aliwahi, ikazaliwa kitu kinachoitwa mizimu.
But this area is the after Lucifer was cast down, he ran it and something born called ancestors.
Hebu sema mizimu.
Something was born called ancestors.
Wangapi wamenielewa mpaka hapo?
How many understand what is it?
Kwa sababu shetani hana kitu chochote, lakini ni mwizi, ni mharibifu na ni muuaji.
Because the devil has no anything, but is a thief, a devourer, and a killer.
Kwa hiyo eneo la kwanza aliloasisi malango ya kuzimu.
Now, the first area that he initiated the gates of hell.
Hebu sema malango ya kuzimu. Nani anasikia kitu kinachoitwa malango ya kuzimu kwenye Biblia?
Who hears something called the gates of hell?
Na malango makuu ya kuzimu ni mizimu.
The great gates of
Malango makuu ya nguvu za giza ni miungu, ni mizimu.
the great gates of the power of darkness are God, ancestors.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu pale kuna kitu kinachoitwa nguvu ya vinasaba.
Because there is something called the power of DNA.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us. The power of DNA.
Nguvu ya vinasaba, nguvu husika ilitakiwa iongezeke.
That power
Sema amen.
supposed to increase, say amen.
Ilitakiwa ifanyaje?
Supposed to increase
Iongezeke kadiri watoto wanavyozaliwa.
according to the children born.
Watoto, yani kadiri unavyozaa watoto, ufalme unatakiwa kuwa mkubwa zaidi.
Now, the more you give children, the kingdom needs to grow more.
Lakini nguvu ya mizimu au ufalme wa giza walipoteka misingi hii, wakatengeneza kitu kinachoitwa misingi.
But the power of ancestors of the kingdom of darkness, as they captured this foundation, they created something called, say, the foundation of the power of darkness.
Hebu sema misingi ya nguvu za giza. Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help all the of the power of darkness,
Au viti vya enzi za nguvu za giza, wenye maana ya kufuatilia kila kitu katika ulimwengu wa mwanadamu.
with the meaning of following up everything in man's world.
Nisaidie kumwambia jirani yako, kila kitu kukuhusu kipo kwenye vinasaba.
Help me tell your neighbor, everything concerning you is in your DNA.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Kila kitu, kiwe cha kimwili, kiwe cha kiroho, kila kitu kinachokuhusu wewe imebebwa na kitu kinachoitwa vinasaba.
Everything, whether it's carnal, whether spiritual, everything that concerns you has been carried with something called DNA.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo alipoifanya mateka, hebu sema mateka, hakuna ukoo ambao akuasisi nguvu zake.
May the Lord help us. Now, when he captured this, say when he made this captive, there's no clan that his power were not in.
Walipofanya mateka watu, sema Yesu nisaidie, mambo yakageuka.
Now, as people were made captivity, things overturned.
Sasa hivi tunavyoongea, kadiri watu wanavyozaliwa kuliko waongezeke nguvu, ndivyo wanavyofungua.
As you speak right now, the more people are born, rather than they increase in power, that's how they.
Kitu kingine kilichotokea ambacho sio mpango wa Mungu, ndio maana anasema lazima watupishe katika jina la Yesu.
Something else that happened that is not God's plan. That's why they must make a way for us in the name of Jesus.
Hebu sema sio mpango wa Mungu.
It's not God's plan.
Ni sisi kulazimika kuwafuata au kuzifuata nguvu ya waliotutangulia wakati tunatakiwa tuwe na uwezo zaidi ya wao.
Us being forced to follow this power of the one who ahead of us, while we're supposed to have more potential than that.
Nisaidie kumwangalia jirani yako, mwambie mtoto wako anatakiwa kuwa powerful kuliko wewe, na ndio maana ya kuzaa.
Let me look at your neighbor and tell them your child needs to be powerful more than you. And
Sema amen.
say amen.
Sasa inakuwaje?
Now how is it?
Kwa nini anadhoofika kuliko huyo baba?
Why are they dismayed more than you?
Sema Bwana Yesu nisaidie.
Say, help me, because things
Kwa sababu mambo yamefanyaje? Mambo yamegeuzwa. Kwa hiyo kwa njia ya Kristo Yesu, njia pekee ya kushinda ni kuchomoka kwenye hiyo cheni.
are over. Through Christ, the way to is to come out from this.
Sema amen. Ni kuchomoka, na nakuhakikishia ukichomoka kizazi kingine kupitia wewe kitainuka.
Say amen. Is to be delivered. And I when you are delivered, the coming generation through you.
Pe Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus. Another generation through your life.
Si lazima uendelee mbele.
It's not a must you move on.
Ukishagundua cheni limefanyaje?
When you discover that the chain is in captivity, a lot of Christians say a lot of Christians
Limefanyika mateka. Wakristo wengi, sema amen. Wakristo wengi wamepotezewa mielekeo ya maisha kupitia hichi kitu, kupitia Vina saba.
have been diverted in life through DNA.
Na ni kwa sababu waliaminishwa kwamba mkiokoka yameisha.
And it's because to believe that can you look at your neighbor and tell them when you're born again is the beginning of fighting against that has not want you to be.
Hebu nisaidie kumwangalia jirani yako, mwambie ukiokoka ni mwanzo wa kushindana na cheni isiyotaka uwe wewe. Maana ya kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili.
The meaning of being born again be the word being born again, that life.
Neno kuzaliwa maana yake ni kuanza upya. Kwa maana hiyo tutaitanguliza damu ya nani?
Unto that reason, we will send first the blood of Jesus through faith.
Kwa njia ya nini? Ya imani. Sema amen.
Saying,
Kama alama timilifu ya kile tutakacho kwenda kufanya Dar es Salaam kuanzia leo.
perfect mark doing this work
Kazi hii sifanyi kwa sababu nimeomba.
is not done because I
Nimeitwa nikapakwa mafuta kwa sababu hii.
anointed for this work.
Sema amen.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Na lazima kusudi la Mungu lifanyaje?
God's purpose must
Litimilike. Na kujua sikujui, ninachojua ni kukuhamisha pabaya na kukuweka kwenye namna unaotakiwa ukae, uweze kufika unakotakiwa kufika.
what I know way that is so as you can get to your destination.
Sema amen.
Say amen.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Hebu sema, yoyote aliyenitangulia,
Say whoever that has been ahead of me,
mamlaka yoyote iliyonitangulia isiyotaka nyota yangu itokee, leo ilipishe katika jina la Yesu.
any authority that has gone ahead of me, that has not want my star to appear, let it make a way in the name of Jesus.
Pe Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Sema wanipishe.
So let them make a way.
Wangapi tunaelewana vizuri?
How many understand me clearly?
Eh? Watakupisha, na hiyo sio maombi, hiyo lazima.
Make a way, that is not a prayer, that is a mark.
Tutapigana kwa silaha zote za kimungu.
We will fight with all divine Look at your neighbor and tell them fight with divine weapons.
Mwangalie jirani yako, mwambie pigana kwa silaha zote. Na Mungu ametukirimia vyote kwa utukufu wa jina lake.
God has given us all for the glory of His name.
Pigana kwa silaha, usimpe ibilisi nafasi.
Fight with all don't give the devil a Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa neema ya Mungu, sema amen.
But by God's grace, say amen.
Baada ya yote tutakujenga katika namna yako, kwa sababu kila mtu hapa ana barabara yake.
After all, on your way, because everyone here has their own path.
Unaangalia Eden TV, the voice of solution.